Mnanyonya damu za watoto wa watu hapa TikTok, mnafikiri mnaua watu bila kujijua, mnafikiri hatuelewi? Kwa nini? Tumieni akili guys. Siku zote mnataka kumchangia huyu mtoto, hamkujua kama document ni feki. Majinoni Roso Kisogo wewe. Na ndio maana baada ya misiba huwa mnaona magifti makubwa makubwa yanaruka kwa sababu completion. Hata kuachila mliona, kwani hamkuona? Vitu gani ambavyo hamvioni? Hamjiulizi Dubai kuna nini? Hamjiulizi, majibu hamna. Hamtumii akili. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Naombeni niweke hiyo swali nimeweka kichwani, mjiulize kwa nini hawa wote twende Dubai? Kwa nini hata huyo binti wa juzi anaitwa nani huyo msichana huyu? Anaitwa nani huyo wa juzi ambaye alikuwa anataka kunyongeshwa huyu? Nani anaitwa nani huyu? Anaitwa nani? Hebu nikumbusheni hapo chini, tupe jibu, jibu lipo. Anaitwa nani? Umsichana wa juzi ambaye kilimkuta kitu akaachwa kwenye mataa, anaitwa nani? Nikumbusheni. Hapana, msinitajie watu ambao mnawajua. Ni juzi tu, New Hope. Japo nimeona ameniandikia message ndefu, ameona malayo ni anaruka huko anaanza kusimp. New Hope, usiniingize kwenye mambo yako na wewe. Pigana vita zako na watu wako. Mlipokuwa mnatongozana na Kisogo, mimi sikuwepo. Wewe si chai tuliletwa tukamwaga chai. Sawa? Tulimwaga, si tulimwaga chai. Wacha kuniandikia ma message marefu marefu. Huwa mimi sijibu DM. Wacha kuniandikia message marefu marefu ukisimp roho inakuuma ukiona maana. Mimi sina tamaa, nafanya kazi. Na anayeni gift yoyote Mungu ambariki zaidi, kwa sababu anani gift kwa mapenzi yake na si masharti eti nipe baadaye utanirejeshea. Sitaki mambo hayo. Huyu msichana walikuwa wakienda kwake. Wakienda pale kwake, wakienda, ngoja ni commute. Block confirm. Thank you. Kaeni rada guys. Sihitaji kusikia mambo ya huku na kule na huku. Ukiona moderators kama huko hapo, ukiona mtu anaandika cha huku cha huku, sitaki mtu kuni. Hao ni watu ambao wanakuja kunitoa kwenye mstari. Ukiona mtu anaandika kitu ambacho sizungumzia hapa, moderator wewe fanya kazi yako. Thank you. Mchezo guys, mchezo ulienda. Baada ya mchezo kwenda, huyu New Hope likamkuta jambo, wakamwacha kwenye mataa hivyo hivyo. Hata Chisha waliwahi kumwacha kwenye mataa hivyo hivyo. Mtoto wa marehemu yo nakufa mimi yo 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 yo. Mtoto wa Nash kabla siku yake narukaruka, niacheni, niacheni nina maana yangu. Mtoto wa Nashi siku ambao wanatarajia kutibiwa ndo siku ambao wanaharamu hawa wawili walifunga safari kwenda kwa nani? Kwa Akothee. Mwisho wa siku mtoto wa Nashi akafa. Ila ukweli ule mtoto hata hajafa. Kimaisha ya kawaida amekufa. Kwenye mambo yaliyofanyika chini ya maji hajafa. Wakubwa watanielewa. Nimetoa hiyo. Na hii issue ya huyu mtoto, ya huyu msichana huyu wa nani huyu? Huyu ambaye alipelekwa India, alienda India karudi. Guys, huyu dada hataki kuongea ukweli. Mimi ni basi tu nimesema tusimzungumzie sana, tuache azike mtoto wake kwa amani. But behind the tent mambo ni mengi, masaa ni machache. Sura Chapati na huyu mwenzake wana connection kubwa sana. Ni makateli wa kufa mtu. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ni makateli ile mbaya. Hata juzi ule mwanamke aliyekuja pale akarushwa 700. Guys, alikuwa analipwa kwa kazi nzuri ambayo ameimaliza. Wakubwa mmenielewa. Alikuwa analipwa kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, ameimaliza. Yeye na Chupi Kitenge. Chupi Kitenge alipewa kazi ya kusambaza chai. Alipewa document zote. Alizitoa kwa nani? Kwa Sura Chapati. Baada ya kupata zile document, mwisho wa siku akawa anatumika kama mtu wa mkono wa hao watu. Kuna vitu vingine hao watu hawawezi kuja kujiongelea wao kwa wao. So wanatumia kama Chupi Kitenge ambaye wanajua kuna watu watamsikiliza. Na ndio maana huyu mtoto, angalieni, Wache kubeba watu wa kimalenge malenge. Siku ambayo huyu mtoto alipelekwa India, walitaka kumtibia vizuri. Guess what? Kwa nini nguvu kubwa inakuja baada ya mtoto watu kufariki? Ndo wanakaa vikao kuwajadili kufanya hivi, kufanya vile, kufanya vile. But nikwambie, Priscilla wa Imani, ule jamaa mwingine ambaye sitaki kumtaja jina, wote ni wamoja hawa. Hawa wote wezi. Wana uwezo wa kuchota damu bila kujua na damu yako ikaenda. Wana uwezo wa kutoa figo bila kujua na figo ikapotea. Yaani hapa kwa Kifaransa inaitwa marchandise vendue. So katika huu mchezo wote ambao unaendelea hapa, huyu mama mtoto ambaye mama mtoto ambaye amefariki, huyu mtoto huyu, kuna vitu vingi ambaye haelewi. Mambo ni segemnege, shagala bagala, haelewi A wala Z. Na kuna vitu vingine hataki kuja kuongea. Na ndio maana baada ya hapa inawezekana wakaenda kwa mgifti kisawasawa. Priscilla wa Imani alilipwa kwa kazi nzuri ambayo aliifanya. Sura chapati, machozi ambayo alikuwa analia ni machozi ya mamba ya kumtekenya kinembe. Uongo, uongo, uongo mtupu. Mchezo ambao guys, TikTok ni mtandao wa ajabu sana. Kuna politics ya maajabu. Inahitaji watu wenye akili, wenye kuona mbali. Sio kila kitu mtu anaongea mnasema wivu, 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 anasikia vibaya. Hapana, sio kila mtu atanyonya matako ya mwenzake hapa, rafiki yangu. Najua wewe huko hapo utapitia kwamba anaona wivu kwa sababu anarusha. Hapana, hivyo havinihusu my friend. Nafanya kazi siku 7 kwa wiki, na ndio maana naingiaga live jioni peke yake yani. Lakini hapa TikTok kuna mambo ya ajabu ya ajabu ya ajabu ya ajabu sana. Unyako mwenyewe alishai kuambia Roso Kisogo ndo huyu wa mwanaharamu huyu hapo. Huyu hapa alivaa shati nyeupe hapo. Umeelewa vizuri? Nyako mwenyewe aliwahi kuambia ni basi tu mnasahau nana jizima data hata kama wote wanasema wanasifu. Nyako aliwahi kuambia hii TikTok mambo ni mengi, masaa ni machache. Aliwaambia kuna issue ya ushaitani. Anajua mengi, hawezi kuongea huyo. Kuna mambo ya ushaitani ambayo yanaendelea hapa kupitia njia ya pesa. Njia ya pesa ni ya kuwafumba macho. Nyinyi wote muabudu kama mmemwona Yesu amerudi, kumbe chini ya maji mambo ni mengi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hamsikii, hamsikii. Yaani mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, tena ni mazito. Sio kila kitu mtu ni wivu, anaona wivu kwa sababu there is a reason why. Kumbuka hilo neno na Nyako alilitaja mimi nikiwa Empire, but nilipigia msumeno nikasema yes, kwa sababu najua vitu vingi sijafunguka mimi bado. Bado sijaongea chochote hapa. Tajiri baada ya kuona jana mambo yamemfika pabaya, baada ya kuona na kanyagwa kisawasawa na Githaiga na mwambia ukweli, katika watu wengine ambao nimegundua Githaiga sio mtu wa kuramba matako, naye ni mtu ambaye anajisimamia kivyake vyake yani. Kisogo nakwambia leo, mkundu wa mama yako. Kisogo, kwa nini nilivyofanya hiyo live haukuja kuandika kwangu, unaenda kuandika kwa umeenda kuandika kwa Githaiga ukitukana? Nilimfira baba yako kazaliwa mtoto wa haramu au nilimfira mama yako? Mimi ni Mswahili, usicheze na mimi we rafiki yangu. Cheza na watu wengine, diabetes itakuwa taratibu na hizo pressure zako. Kufa taratibu taratibu. Kufa taratibu, cheza na watu wengine Kisogo. Kinyongi unamcheka Big Daddy wakati wewe ndio kinyongi mkubwa. Unamchukua msichana wa watu Nasra, yuko Katari huko. Unamnyongesha kwenye kiti mkiwa kwa ofisi na mabendera yanaonekana, video ninayo. Unanyongana naye mwanaume mzima, una adabu. Mwanaume gani ambaye ana wanawake wawili atakuwa kinyongi? Una tofauti gani na Big Daddy ambaye unamwona yeye hafai? Pumbavu. Na shati zako utafikiri muuza bucha. Tumbo kubwa, mawazo nyuma, akili kipofu wewe. Unakuja kutukana watu hapa, Githaiga, unaenda comment kwa Githaiga, kumara mama yako, kumara msenge wewe. Ulisha kuona tajiri anatukana, ukiona tajiri anatusiwa, ujue tajiri ana kasoro.
Una kasoro, una kasoro kisogo, utakufa vibaya, utakufa na laana za watu, utakufa na laana ya sadaka. Unaua watu, unatumia njia mdomo koma, unawamaliza watu. Ni ukweli. Kuua si lazima uchinje mtu. Kuna njia nyingi za kutumia na mtu anakufa. Kuna ajali nyingi zinatengenezwa barabarani, mtu anagongwa na gari, mnafikiria ni mapenzi ya Mungu, kumbe ni mipango inatengenezwa. Nyinyi mnatumia pesa, mnachukua dokumenti za watu mnapeleka kwa Marwan Maktum. Mkishafikisha huko mnachukua pesa za watu, oh, tuenda kuwasaidia, mnalichaji, mnakula kurusha malayo, ni kutishia watu hapa. Cheza na watu wengine kumamamayo wewe, usicheze na mimi. Eti unaanza kutishia Githaiga, oh, mpaka umejisahau. Lanakumullahu ala alkadhibina malo wewe umejisahau, unaanza kumtishia Githaiga eti atakuwa mfano bora. Kumamamayo wewe na huyo Shiro, kumamana zenu nyinyi. Hii ni kionjo, tarehe 24 ndio tunaenda nalo kisawasawa. Mimi ni Mswahili, tutaenda nalo mbaya kumbaya. Tumia pesa, nitumie faita yangu, naenda maajuja wa maajuja. Nafikiri umenielewa. Kuma kibuyu, kuma mbuzi, wewe hauna hata heshima. Unafikiri utatumia pesa zako kumanipulate watu hii TikTok hapa? Umetukuta hapa wewe, utatuacha hapa na t-shirt yako nyeupe kama muuza nyama. Unafanya kazi bucha, mwizi wa kadi za watu, credit za watu naiba. Kazi kupigia watu kwa njia ya Google ili upate information za watu. Kumamamayo wewe. Mi kisaa kidogo tu nimekaa nimetulia, napata notification, banki wananipigia, wewe ndio umefanya hivi. Ah, mi sihusiki na chochote. Kumbe kumanina ulivyonipigia, mnanipigia njia ya Google, mnachukua information zote, wezi wakubwa. Ibeni taratibu credit za watu, mwache kushabikia watu hapa. Mnakuja kumtukana Punisher, mnakuposti vitu vya ajabu. Oh Punisher, oh Punisher ni fake life. Nyi una maisha gani? Wewe una maisha gani kisogo ambayo unaingia kwenye video za watu za matajiri ambao nimesha kuexpose nikaleta hapa? Unachukua video zake ndio unakuja kuposti kwako kana kwamba ni wewe. Kinyongi maarufu wewe. Hauna hata heshima. Cheza na watu wengine, sio mimi. Haujui kitovu changu wapi nilipozaliwa yani. Ngoja ni block itakataka. Unafikiri nime General Nancy, nenda kwa Legit kaandika maneno. Mute au ni kublock. Kwa mama mayo we, mbuzi, takataka, gonoria. Chagala bagala wewe, kinembe baridi. Unakuja kuandika nonsense hapa. Eti Bosskhan ulipewa 11 Lions. Yes, nilipewa na kwa kazi niliyoifanya, sikupewa bure. Mburukenge wewe. Nilifanya kazi nikalipa. Sijawahi kupewa lion ya bure. Na asilimia ya lion ambazo nilichukua kwa huyu mwanaharamu huyu tapeli mkubwa, nilikuwa narejesha akinipeleka kwa Waganda, kwani mlikuwa hamoni? Akinipeleka kwa Waganda, kwa Waarabu huko, sina message zote hapa. Akiniambia recharge nitumie wakuone. Kumbe ni mambo ya kupandishana level tu, mimi sijui. Imagine mtu amekutumia lion, imagine amekutumia lion na hiyo lion TikTok wanachukua 60%, then unaingia biashara nyingine ya kurecharge mpaka na pesa zako pia unachukua unaingiza huko, unaenda kurushia huko ili mradi wamtambue, asibaki empty kwa Waarabu huko. Sasa hizo ni kupewa au ni kutumika? Na ndio maana wanawaambia hizo lion mtazifata pale, kwa sababu ni namna zinavyorudi hizo. Shiro anazirudisha huyu mwanaharamu mwingine huyu, huyo malaya kanjo huyo malaya na tundu kubwa, ana mapua makubwa yenye tundu kubwa, tafikiri ni sehemu za siri za mali safi. Zinaruka pale kwa sababu zitarejeshwa. Watakutana kwa Waarabu huku, atarecharge arejeshe. Angelikuwa mtoaji wa mtoaji kweli, atakufuata kwa live yako atoe, kwa live ya watu wawili atatoa, lakini anakuambia mtatufata hapa hapa, kwa sababu baada ya kuexpose, kuambia ukweli ambao hawataki kuusikia. Tapuru kidogo, ngoja nipate kinywaji. Hamna hata heshima. Utacheza na watu wengine hawa. Ghafla bin vu mlikuwa mmekubali kumlipia kuchangisha kila kitu kwa huyu anaitwa nani huyu Winnie. Winnie, baada mmemaliza mission yenu imekamilika, hamtaki kumsaidia Winnie, mnaanza kumletea vituko baada ya mtoto kufa. Oh, document fake kuma mama zenu nyinyi wote. Hizo document fake ambazo mnazikagua sasa hivi, kwani hamkuzikagua baadaye kabla mtoto hajafa?
Ili tujue tunachanga watu changi. Mnanyonya damu za watoto wa watu hapa TikTok, mnafikiri mnaua watu bila kujijua, mnafikiri hatuelewi? Kwa nini? Tumieni akili guys. Siku zote mnataka kumchangia huyu mtoto, hamkujua kama document ni feki. Mnakuja kugundua baada ya mtoto kufa. Mlikuwa wapi? Takataka hizi hapa. Najisi mara wahidu majinuni roso kisogo wewe. Na ndio maana baada ya misiba huwa mnaona magifti makubwa makubwa yanaruka kwa sababu completion. Hata kuachila mliona, kwani hamkuona? Vitu gani ambavyo hamvioni? Kitu gani ambacho hamkioni? Fungueni akili. Fungueni akili. Hapa hakuna cha wivu. Na si umejamu. Amejamu nani? Kumambuzi wewe. Ngoja nikupeleke Shakahola. Uko wapi? Nileteni huyo mtu. Eti si umejamu. Nimejamisha kinembe yako kwa mamayo wewe. Toka hapa, shetani mguu mmoja. Kuna kinembe yako nimejamishana hapa. Hati unapata nguvu, unashindwa kujibizana mimi, unaenda kwa Githaiga kuandika pale na kuandika matusi. Njoo uiname ufirwe kwa manina zako yani. Nani kisogo? Kisogo! Kuja hapo tueleze, huu ni nani? Kinembe msumeno wewe. Huyu ni nani? Unakumtukana Githaiga, huu ni nani? Senge baridi wewe. Takataka ya Mombasa. Sio watu kumamayo. Watu wa Mombasa ni wazuri, lakini wewe ni sheitani. Ndugu zako wanakufa njaa, hawajitambui, hawana mbele wala nyuma. Hauongei na mama yako, uongei na baba yako wala ndugu yako hata mmoja, sababu wewe kafara kafarina, wewe kafiri mtomba kuku, wewe kafiri mtomba kuku. Na huyu demu ni nani? Huyu naye ni nani? Chai inakuja ndo utajua mambo mengi, utajua huyu ni nani. Jifanye humjui. Kinyongi wewe, takataka mmoja. Siku yako inakuja. Hizi picha nimeweka hapa, nimeweka emoji. Utakuja kuelewa baadaye why nimeweka hizi emoji. Hauna hata heshima. Moderator, usinipandishie mtu kwa gesi, nitakupiga. Naona kila kitu hapa. Ngoja nikublock. Mamayo wewe. Eti panisha maisha fake, maisha fake. Alikufekia wewe? Alikufekia wewe takataka hii? Alikufekia wewe? Sio wewe uliomzunguka mpaka ukawa unamtaka mke wake? Au niongee zaidi? Au unataka niongee? Tapeli mkubwa wewe, mwizi wa kadi. Haupendi kuona wanaume wenzio wanawake wazuri, kinembe baridi wewe. Sio wewe uliozunguka. Sio wewe uliozunguka wewe. Unaharibu ndoa za watu, kuleta ushaitani hapa. Laanakumullahu wewe. Leo unamwona hana maana kumambuzi. Oh, panisha, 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 panisha. Oh, Mtanzania, Mtanzania mama yako na shangazi yako. Wewe mbona upeleke, mbona wewe hurudi kwenu Uganda? Wewe Roso, mbona kwenu haurudi kwenu Uganda? Baba yako si Mganda, mama yako si ndo mixer wa Mombasa. Mbona urudi kwenu Uganda Jinja huko? Wewe usitaki mimi niongee wewe. Usitake niongee mambo mengi hapa. Mkileta mambo ya ukabila hapa. Sichadadie ukabila, sipendi ukabila. Lakini unapotaja jina Mtanzania na wewe rudi kwenu Uganda, takataka hii. Kumala msenge wewe. Mlishapanga wewe na huyo Priscilla Makacheta, mlishapanga chini ya maji. Mlishapanga mipango yote namna mama mtoto atafanywa biashara, biashara siongee na kama mafumbo, biashara inaitwa marchandise vandis. Mkishamaliza hapo, mumalize mambo chini ya maji, kuisha habari. Na mlivyosikia mtoto wa Winnie amefariki, mkafanya sherehe kwa mambozi zenu. Mkaja mkalipa watu mbalimbali huku na huku, mkilipa waje wa defend. Angalia gift zinapoenda popote. Ni vizuri wakaja wakapokea wakala kwa sababu wanazihitaji. But guess what? Mnawapatia, end of the day wanawang'onga chini ya maji, wanawazomea, wanasema mashaitani hawa. Ah, mashaitani gift tutapewa na tutakula. But watu wa kutoa kafara na watu wa kuua ni wachache this time around. Labda Boskani nitoke TikTok. Hey, Boskani nipe habari. Nikupe habari gani takataka hii? Nikupe habari gani? Nikupe habari gani?
Watu wakigongana tu kidogo wanataka kuuana, unafurahi unacheka mpaka kifua kinataka kukupasuka. 24 hours unakohoa, nusu ufe. Takataka hii. Ipo siku utakuwa na ufe ukikauka. Damu za watoto wa watu ambazo watu wanakufa, innocent people. Innocent people wanakufa hapa tukiwaona. Guys, chukueni maneno yangu. Nilishawaambia mwezi mmoja uliopita, miezi miwili, wanaonifuatilia wanajua kwenye akaunti yangu hapo. Wanajua kila kitu. Niliwaambia tutazika na kuzika na kuzika. Nancy, unakuja na backup nyingine. Nitakublock, acha kuandika upumbavu hapa. Nancy, nenda kwa Lady J wa Mlambezi huko. Sitaki ugomvi na wewe hapa. Nenda huko Olundi. Niliwaambia watu watakufa, hamkusikia. Nikaambia watakufa. Watu watakufa, kufa, kufa. Niliwaambia mtafatana kufatana. Hamuelewi. Na bado sasa kuna kijana, haijulikani mwanamke au ni mwanaume, lakini ni kijana mwenye umri wake, mtamzika hivi karibuni na yeye. Mtazika by fire by force. Niliwaambia mimi, ndo mtajua. Mtazika by fire by force. Kuna watu wengi wana mambo mengi hapa wameshindwa kuongea, ni waoga. Hebu ngoja nikusaidie Nancy, nikufanyie hivi. Utaptap. Ni waoga wanashindwa kuongea, hata wao wa Meno 12, hata Meno 12 anaogopa. Anashindwa aanzie wapi kuongea, lakini kifua chake kimejaa. Kifua chake kimejaa, mambo ni mengi. Alafu unafikiri utachukua gift utumie watu waje wanivamie kupigana vita na mimi? Hivyo unanijua, unanisikia? Kisogo shetani uliolaniwa na Mungu, unanijua au unanisikia? Au unaniona kwenye TV tu my friend? Mimi ni fire. Ni fire Phoenix, achana hiyo gift unatuma Phoenix. Mimi ni fire, fire base. Na kukanyaga nikishindwa na kuroga. Na kukanyaga nikishindwa na kuroga. Kwa sababu vita ni vita, ichague. Juzi uliumwa, naleta mpaka voice note na picha. Uliumwa nusu ufe. Nikaambia watu huko ICU, unakuja ku prove wrong. Eti unakuja ku prove wrong na magift kutuma huko left right and center ku prove kwamba upo. Ulikuwa unaumwa nusu kufa. Mpaka voice note ninayo hapa. Ukikohoa nusu ufe, unaumwa sukari nataka kukuua. Uliparalyze mpaka simu yako yangu chini ya kitanda, ulikuwa umeingia live. Ukadondoka mpaka simu ikaingia chini ya kitanda. Pumbavu, ujue kama nakujua mpaka. Mwache kuua watu, mwache kuua watu kwa njia za kutumia akili ambazo hazipo yani. Mnaua watu kisaikolojia kwanza. Mkishaua kwa sababu mnapokuja kujiandaa kuambia huyu mtu tutamchangia, wewe unazuia watu wengine kuchanga. Light huyu Winnie, japo Winnie amepitia mambo mengi, sitaki kuingilia kwa sababu huyu mama amefisha mtoto wake. Light huyu Winnie guys, huyu Kisogo asingejitokeza kuja kusema tumchangie Winnie, atamchangia yeye. Sisi wananchi tungemchangia na biashara ikaisha. Pumbavu. Yeye ndo ameziwia haya mambo yote, tumeshindwa kumsaidia mpaka mtoto wake amekufa. Na bado wanawake na wanaume ambao mliopo hapa, badala mfocus mjue ni mambo gani ambayo yanaendelea chini ya maji. Mpo kwa ajili hapa ya kupigana vita wenyewe kwa wenyewe, ya kuangalia document fake ambayo si fake. Angalia marehemu ameshakufa. Marehemu ameshakufa. Tusiangalie masuala ya document sasa hivi. Hawa ndio watakuwa wa mwisho na wa mwanzo. Huyu na shati lako jeupe utafikiri muuza nyama wewe. Cheza na watu wengine. Hii namba chafu. Oh, Githaiga, tunakuja kukukamata. Tutakumanina, kamateni vinembe zenu kwanza ndo mjue akili inapowakaa sawa. Mtamkamata nani? We Shirosheri, we mburukenge mkubwa, laana kum zoba zoba zuburia wewe. Eti utakuwa wa kwanza kumkamata mtu. Umkamate nani? Takataka hii. Kamata kinembe yako ambayo imekushinda, imefuru, utafikiri ni chapati za nyako. Hauna hata heshima. Eti nakuja kukukamata na Githaiga. Hauna hata heshima. Unamkamata as who as which. Jifunze kukamata kinembe yako kwanza, wanzo itawaze kumambuzi mburukenge wewe.
Ndo yale yale hata Shosho wa Chira mlivyotoa pesa akawakana. Wao kuanzia leo tunataka kwenda koti. Shosho wa Chira tunakupeleka koti. Koti ya kuosha vinembe au koti ya kunywa mavuzi mkundu zenu nyinyi. Si mlisema hata Shosho wa Chira mnampeleka? Au mkusema? Mlisema Shosho wa Chira. Kwani hamkuwepo? Kuma mama, kuma kibwete wewe, kuma kiwete. Afu eti Githaiga utakuwa mfano wa kwanza. Githaiga ndio wa kwanza kuambia kwamba nyinyi ni maskama. Wale waita maskama si walikuwa wanawajua, kwani si vipo? Si ushahidi upo, si ni maskama, si mnaiba kadi za watu. Si wizi wa kadi, mnaiba kadi za watu nyinyi. Mnaiba kadi za watu, credit kadi za watu online. Wewe si ndio ulikusanya watu Mombasa nzima, ukaanza kuambia walete wenzao, wakakupatia mpaka document zao, ukaanza kuingiza kwenye biashara ya Bitcoin. Tajiri gani kumambuzi ambaye anachukua watu badala waonyeshe mambo mengine? Bitcoin ni biashara, utapeli mkubwa. Takataka hii. Mbuzi ya Idi wewe, fraud wewe, mbarakanga mburukenge, shakahola mburukanga wewe. Hauna hata heshima, hauna hata adabu. Kama kamata kwanza chupi kitenge kwa mama yayo wewe. Kamata chupi kitenge. Wache kuuzia watu uoga hapa. Hii ni social media, ni uhuru na uwazi. Sio kila mmoja atakuabudu because of money. Wengine sisi hatuabudu pesa, tunaabudu Mungu peke yake. Mungu akikupa pesa anakupatia. Hauna hata adabu. Mimi siogopi mvua inyeshe, ile nakupa kionjo tu. Una bahati, akaunti yangu imefungwa, niko kwa backup hapa. You guys make sure mmefollow backup yangu ya Bosskhan baba, hii baba lao hapa. Kama uko hapa harakisha twende nalo. Harakisha, kanyaga haraka twende nalo. Make sure umefollow hii account backup baba lao hii hapa. Ala. Hauna hata heshima na kuja kutishia watu hapa. Unawatishia kitu gani? Unamtishia nani? Zoba zoba wewe. Make sure umefollow ni account yangu mpya guys ya baba lao. Mnaijua. Make sure mmeifollow account yangu ya Bosskhan. Iliminywa juzi, mtoto wangu aliingia live, akaika kichwa, akaonekana. Mfollow baba lao hii hapa. Unakuja kutishia Githaiga. Githaiga amekufanya kitu gani mburukenge mkubwa wewe? Kitambi mbonyoko wewe. Shaka shaka wewe, Shaka Zulu uliopotea Warabuni, Mwindi Bonoko, Khadija Kopa wewe. Unakuja kuandika upumbavu. Pumbavu, andikia watu wa kwenu. Andikia watu wa kwenu upumbavu. Eti umejisahau, umemiti, unaongea ombea na huyo na huyo PA wako Bonoko. Unaweza kupiga naye story. Unajua huyu watangazie. Nitamfanya mfano bora. Kuma mamaye wewe, ulifikiri wewe ni shoki? Khadija Kopa mkubwa wewe. Uliambiwa ni shoki. Na nakuhakikishia kuambia kwamba Githaiga haendi kokote. Githaiga haendi kokote. Haendi kokote. Watu ambao tutakubali, watu ambao hatupendi kulamba matako, hatupendi kuona watu wanakufa ovyo, hatupendi kuona masadaka yanatolewa ovyo hapa. Wasimama ukweli, tutasimama na yeye hata popote mtakapompeleka, tutasimama na yeye kidete kidete, pumbu kwa pumbu, maharage kwa maharage, tarimbo kwa tarimbo, tunaenda nalo. Mtaua wangapi? Mtaua wangapi? Na wauliza, mtaua wangapi? Tapuru guys. Ahadi za uongo. Hamjai kufanya kitu kikafanyika kwenye maisha. Nyinyi ni matajiri. Mlishindwaje kumsaidia? Mlishindwaje? Mlikuja kwa kamera kujipiga kifua takataka nyinyi. Mkamchukua Kondele man, alikuwa akisaidiwa na Nyako. Khadija Kopa wewe kisogo. Kuanzia leo wewe kisogo nakuita Khadija Kopa. Kwa sababu zile voice note ambazo ninazo ndo zitahakikishia watu wewe ni Khadija Kopa kweli. Takataka. Ni Muhindi Mwarabu wa wapi? Si huyo hapo na shati lake jeupe, kwani amemuona hapo kwa screen? Msiniulize mambo hapa. Halina hata heshima, linakuja linachokoza watu. Nafikiri kuna watu ambao wanakuja kulamba mkundu hapa. Nyako alivyokuwa nakukanyaga mwanzoni, unakimbilia kwangu, pressure zinakupanda. Naingia dhambi za bure na kutetea, lakini najua kwamba ninafanya madhambi. Takataka hii hapa.
Anaimba balaa huyu. Msenge baridi huyu. Tishia watu wengine, sio mimi baba lao. Rudi, nenda katishia watu wa Jinja. Nenda katishia watu wa Jinja huko. Hautotishia watu wa Jinja. Huko huko. Hiki ni kisitu cha msiti. Yaani hapa ni ng'ang'ari ng'ang'ari, twende nalo. Hata hao wasenge wenzio ambao unawalipa lion waje kunipiga vita, akiwemo huyo wa Mlambezi na watu wengine, na wasubiri kwa hamu. Na wasubiri kwa hamu, ni wagonganishe vichwa wote, ni pa pa cha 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 pu. Na wagonganisha vichwa mpaka vinembe vinanuka moshi. Na wasubiri kwa hamu. Mnatangaza humanity guys, humanity, humanity, lakini nyinyi ni mashaitani. Ni mashaitani wa babu, mnasababisha watu wanataka kuuana TikTok. Chini ya maji mnajifanya, chini ya maji ndio mna set mipango yote namna mtakavyocheza karata zenu. Guys, TikTok ni politics. Usipotumia akili hauwezi kuelewa ni mambo gani yanaendelea. Nashangaa sana watu ambao mnaingilia vita ambazo hamzijui, hamjui kuna kitu gani, hamkuwepo. Hamkuwepo, hamjai kuishi nao watu, hamjai kuzungumza nao. Usiangalie uzuri wa mtu kwa sababu ya pesa zake. Wauaji wakubwa ni wenye pesa. Wewe uogopi? Sura chapati unaogopa kuja kuambia watu kwamba wewe ndio baada ya wewe kupatana na nani? Ya kupatana na huyu mwanaharamu mwingine anaitwa nani? Huyu Priscilla. Baada ya kupatana naye mkamuunganisha huyu mtoto, huyu mama mwenye marehemu na huyu jamaa mwingine, mkapanga mipango yote, lakini leo mnamruka, mnakuonekana mama ni mbaya. Anashindwa kuongea kwa sababu nyinyi mna pesa. Anashindwa kuongea kwa sababu mna pesa. Na bado anawahitaji, that's why. Hamna hata heshima. Hamna hata heshima. Kazi ya kunyonya damu damu, tumechoka. Watakufa wachache this time around. Na hakuna kunifungisha mdomo mimi hapa. Naheshimu watu, lakini ukinichokoza tunaenda nalo. Hapa na kupaka mafuta tu. Subiri tarehe 24 kwenda mbele ndio utajua hujui. Utajua Zanzibari hatuendi na basi, tunaenda na ndege na nani na boti. Zanzibari hakuendi na gari. Takataka hii. Ulifikiri ni Jinja ambao unapanda basi na ndege? Sisi lazima upite baharini uende Zanzibar. Msenge baridi wewe. Kumamayo wewe. Kuja kutishia watu hapa. Oh, nitakuweka ndani, weka ndani. Suende kwanza usaidie watu wa kwenu. Haile unacheka. Saidia watu wa kwenu wanapitia njia mbalimbali. Umeshindwa kwa hauongei na ndugu yako hata mmoja. Au akina Rihanna wote wako hapa, naona comment section na watu wengine. Ni ndugu zako wote, hauongei na yoyote kwenye familia yako. Ulisaidika ukapelekwa Dubai. Kufika Dubai unafuta mavi, mavi, mavi kidogo, Almarwani kakupata. Almarwani, Sheikh Marwani ni mtu ambaye ni mtu wa karibu na marehemu. Ushajua na marehemu nani ambaye sitaki kumtaja. Ghafla bin Vu alikushikisha mikono, alikupeleka kukutambulisha kwa Marwani, ukamgeuka. Ukamgeuka kwa mwacha kwenye mataa mpaka leo ukamgonganisha, akaachwa kwenye mataa ukachukuliwa wewe. Pesa za wagonjwa unachukua dokumenti za watu unapeleka kwa Marwani. Marwani shaitani rajimu. Ngoja nimeshapata na namba yake ya WhatsApp, narusha kila kitu na maelezo narusha. Kwanza ngoja nitatafuta sudo nitumie au mashaitani ya Ujerumani niwarushie ndo wafanye kazi vizuri. Leo nitakuja kutafuta au akina JB na Pesha hawa. Nitatafuta sudo niwatumie. Hata nikiwatumia mi mwenyewe ndo watadiri kindakindaki na wewe bosi wa Rosso. Huku mimi nikikanyaga huku pia wanakanyaga chini ya maji huku mpaka ule bosi aje hapa ajione mambo ambayo yanaendelea hapa. Hana hata heshima. Unakuja kucheza na watu wengine hapa. Hauna hata adabu. Wewe ni nani? Wewe ni nani kutishia watu hapa? Mwizi wa nyota za watu. Ndio maana hata juzi MC Chris, wewe MC Chris popote ulipo, uliongea mambo lakini watu wengi hawakukusikiliza. Hawakukusikia vizuri. Ule mama ambao ulimleta pale wakakwambia watamjengea nyumba, walikujengea wapi? Ule mama MC Chris, ule mama ambao ulileta akasema atajenga nyumba, walijenga wapi? So walikuacha kwenye mataa.
Walikuacha kwenye mataa. Wana kazi ya kuchukua nyota za watu. Nyota ipo na nyota ina, ndio maana mnatumia pesa kutambulika. Hamtumii kama watu wengine ambao ni maskini maskini wapo hapa. Hawatumii, wanatumia ni Mungu amewajalia. Wewe uliona wapi tajiri ili viewers waje unarusha manani yanaitwa nini haya? Mabox si mabox yanakujaga hapa juu guys. Ya kuvuta viewers wanajazana hapo. Anatafuta attention. Attention seeker kiroboto wewe mkundu firimbi. Zinaitwaje? Mniambieni, zinaitwa box. Yaani hata nikiwa hapa mimi live naweza nikairusha hapo juu ikavuta watu ikawaleta watu kibao, ikiisha treasure box. Thank you. Treasure box inarushwa kurusha every time, inaruka nyingine, inaruka nyingine, ilete viewers kibao. Attention seeker mkundu firimbi wewe, nyangaragata kiroboto, zumburukenge mburukenge, shaitani mguu mmoja wewe. Hautocheza na akili za watu hapa.